Lakini Afrika Mashariki maswahaba 70
اللهم صل. صلوا على النبي، صلوا على النبي.
na binti yake mwenyewe, watoto wa ami zake, mjukuu wa kwanza wa Mtume kazaliwa Afrika, Abdullah. Leo sisi tunatakiwa tumpende sana sana, kwa sababu sisi alitupendelea. Jamani, 190,000 kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, 190,000, 190,000 mbili, 190,000 tunamaliza.
مبروك، تستاهل.
Takbir, takbir, takbir! Ndugu zangu, hii kazi kuna watu walijitolea, watu walijitoa maisha yao ili Uislamu utufikie huku tuliko. Sisi watu wa Afrika Mashariki tumeupata Uislamu, manake Uislamu umeingia Habash, sawa? Uislamu umeingia wapi? Habash, ambayo ni Ethiopia. Ethiopia iko Afrika ya Mashariki. Umeingia Habash Uislamu, Mtume hajahamia Madina. Watu wameshatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume hajahamia wapi? Madina. Lakini watu wanafikiri kwamba hii dini ilikuja ikatufikia sisi kupitia kwa Waarabu waliokuwa wanakuja na biashara za papa, sio walivyokuwa wanatuambia kwenye historia. Sio kweli, sio kweli.
Naam, kweli,
Mtu anayeleta historia ya hivyo ni muongo.
sawa kabisa.
Mtume katuletea Uislamu direct sisi, sio kwamba bahati mbaya. Hivi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulindwa na Abu Talib, angeshindwa Abu Talib kumlinda mwanaye Jafar? Angeshindwa? Kaweza kumlinda Mtume asipate madhara, angeshindwa kumlinda mwanaye Jafar? Lakini Jafar alikuja Ethiopia, kaukabu shuhada. Huyo ndo sahaba ambaye shekhe wangu amemtaja hapa, kaukabu shuhada.